Basi ai wagara wababa wa kivita, wagara wote ambao mmeendelea kutufuatilia, wagara ukuu wa Mwafrika ijue Afrika, na wote ambao mmeamua kuishi maisha halisi na kuepuka kuishi maisha ya michongo michongo, maisha ya kuungaunga, maisha ya manyangu, maisha ya manyangu nyangu, kwa sababu unapoacha mambo yako, unapoacha asili yako, utamaduni wako, ni sana kusema kwamba umeacha utu wako na kila kitu chako umekikabidhi kwa wageni. Utumwa wa kifikra ni tatizo duniani kote, hususan kwa viongozi wa Afrika ama kwa Waafrika kwa ujumla, ambao wanaamini kwamba bila mzungu hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo tumekabidhi kila kitu kwa wazungu, na hapo ndipo tulipofeli, na hapo ndipo tulipokwama. Tumekabidhi kila kitu kwa ndugu zetu hao wazungu. Sio wabaya wote, wala sio kama hatutaki kushirikiana nao, hapana. Ila viongozi wetu pia wawe makini ili kuepuka laana ya wazee. Ili kuepuka laana ya wazee, maana wazee wanaachaga laana. Ndio maana viongozi wengine Afrika wanakufa vifo vibaya sana. Viongozi wengine Afrika ambao na kama wana position kubwa, nafasi kubwa, lakini wanakufa kwa mateso. Kwa sababu tu ya kuuza rasilimali za mtu mweusi na kumwacha mtu mweusi anateseka. Sasa viongozi wa Afrika lazima wawe wazalendo. Waache kumbwela mbwela. Lazima wawe na misimamo, waache kuwa kama Tayyip Erdogan, kiongozi wa Uturuki. Hatumuelewelewi na hatuwezi kumuelewa, lakini labda na yeye pia anapigania maslahi, anapigania maslahi ya taifa lake. Anatafuta, yani yeye anataka tu huku na kule. Wanasema Anwar El Sadat, rais wa tatu nadhani wa Misri, alikuwa anakubalika sana Misri miaka ya mwanzoni katika uongozi wake. Alikuwa anakubalika sana. Sana. Nadhani baadaye akawa anakubalika sana katika ulimwengu wa Kiislamu kwa misimamo yake dhidi ya taifa la Israeli. Alikuwa anakubalika sana. Lakini sasa sijui ikawaje hapo katikati akahamia upande wa Marekani. Akawasaliti ndugu zake Waarabu wenzake kule, akahamia upande wa Marekani. Umeona? Akawa sasa yuko upande wa Marekani. Miaka ya nyuma ilikuwa ni kosa kubwa sana. Kosa kubwa sana kushiriki ama kuungana na Marekani, ilikuwa ni kosa kubwa sana. Ulikuwa unauawa. Kuna viongozi wengi sana katika ulimwengu wa Kiislamu walipinduliwa, wengine waliuawa kwa sababu tu walishiriki, wakaacha mambo yao, wakaamua kuwa vibaraka ama vibarua wa Marekani. Mwisho siku wakaishia kunyongwa, kuchinjwa, kupinduliwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe katika mataifa yao. Dawa ya msaliti basi siku zote ni kifo, anapaswa kuuawa. Sasa ndugu yetu nani huyu Volodymyr Zelensky, Myahudi, lakini sio tu Myahudi, ila ni Myahudi wa michongo michongo ambaye ameamua kuwaamini sana watu wa magharibi. Ndio wanamsaidia pakubwa, wanampa hela nyingi sana. Na hivi karibuni Marekani ametoa dola za Kimarekani milioni 800 na kifurushi cha kufa mtu milioni 800, package hiyo inaenda nchini Ukraine. Na Ujerumani ametoa juzi juzi hapa kuelekea kilele cha mkutano mkuu wa NATO, Mjerumani ametoa dola za Kimarekani milioni 700. Nadhani ni euro milioni 700 au dola, taangalia vizuri. Lakini pia vile vile Ufaransa naye ametoa pesa nyingi sana na mifumo mingine ya ulinzi kutoka Ufaransa imetolewa kwenda nchini Ukraine. Wazungu hawajaacha, lakini hawapigani pengine kwa maslahi ya Ukraine. Hawapigani pengine kwa maslahi ya Ukraine, wanapigana kwa maslahi yao wao binafsi. Ila wanamtumia Zelensky kama chambo. Wanamtumia Zelensky kama chambo. Kama mjinga fulani wanamtumia ili kumdhoofisha ama kupambana na Vladimir Putin. Kwa Ukraine ni uwanja wa vita wa Umoja wa Ulaya kupambana na Vladimir Putin. Haimaanishi kwamba labda wanampenda sana Zelensky au wanaipenda sana Ukraine ama wana huruma sana na Zelensky. Hapana, ni mipango mikakati ambayo imepangwa.
Kwamba lazima wapunguze kasi ya Vladimir Putin kwa staili ya namna hii, wapunguze kasi kwa sababu njia pekee ya kumdhoofisha Urusi ni vita. Na njia pekee ya kumdhoofisha China ni vita. Ndio maana nikasema siku moja kwamba bila vita China anapepea. Bila vita China anapepea sana, anawaacha mbali sana, anapepea. Lakini Urusi wameona njia pekee, kwa sababu Urusi alikuwa ameshaingia huku kulinda maslahi yake, kulinda watu wake, kukomboa majimbo yake anavyodai yeye. Na kwa sababu Marekani na Umoja wa Ulaya walimevunja mikataba ya 91 na 97, kwa wameamua kwenda kupambania usalama wa taifa lake kwa miaka baadaye. Unajua Urusi apigane vita vya sasa hivi. Urusi apigane vita vya sasa hivi, anapigana vita vya baadaye kama ilivyo kwa ndugu zake watangulizi na Peter the Great kwa nyakati hizo. Tayyip Erdogan ambaye ni rais wa Uturuki huyu amepiga simu 17 siku ya leo kwa Vladimir Putin, lakini naambiwa hakuna simu hata moja ambayo imepokelewa. Yani kule kule kwenye simu ya Vladimir Putin kumekutwa miss call 17. Miss call 17 zote hizo amepiga mtu mmoja, rais wa Uturuki. Sasa tujui alikuwa anapiga anataka kuzungumza nini. Hatujui alikuwa anapiga anataka kuongea nini. Hatujui alikuwa anapiga anataka kuzungumza nini. Kwa sababu ukiangalia ni wenge mihemko, kuna mihemko. Niwaambia siku moja kuna mihemko ya aina mbili. Kuna mihemko mizuri, kuna mihemko mibaya. Kuna mihemko ya furaha, kuna mihemko ya huzuni, kuna mihemko, yani kuna mihemko ya aina nyingi. Sasa wewe na unaambiwa eti yeye Tayyip Erdogan ni rais wa Uturuki huyu eti alikasirika baada ya Urusi kuvunja ule mkataba wa nafaka. Maana Urusi hakufurahishwa sana na chokochoko na chokochoko za Marekani, na Zelensky mwenyewe alisitisha mkataba wa nafaka. Kwa sababu kumbuka Erdogan na Umoja wa Kimataifa ndio waliyemshawishi Vladimir Putin akubali kwamba kwenye Bahari Nyeusi nafaka ipitie Bahari Nyeusi kuelekea Uturuki na maeneo mengine. Sasa jamaa Urusi alivyofuta ule mkataba wa muda mfupi, Erdogan akakasirika. Lakini pia ni uoga wake yeye, kwa sababu Umoja wa Ulaya walikuwa wameanza kumspot, wanamfuatia Erdogan vizuri sana. Lakini pia pigo kubwa ambalo limetokea, tetemeko la ardhi ambalo limeathiri pakubwa Uturuki na Syria, na Umoja wa Ulaya ukamwekea ngumu au kumsaidia hata kidogo, jamaa akaona sasa hapa mwenye zamu ya kuweka umeme, kwa bahati mbaya sana amerudi na mshumaa mkononi. Ni kimbembe nguru mbembe, ni kimbembe nguru mbembe. Sasa ukiangalia ndio maana pia vile vile sasa Uturuki anayumba huku kule, anayumba. Na jana tu alivyosema anaunga mkono Sweden kujiunga, Denmark kujiunga umoja wa NATO, basi Marekani akasema akamuondolea vikwazo kwa sababu Uturuki anaweza akanunua ndege za kivita kutoka Marekani, kwa sababu alikuwa ananunua ndege za kivita kutoka Marekani na F-16, lakini baadaye mkataba huo ulikuja ukafungwa, biashara hiyo ilikuja ikaisha baada tu Uturuki kumtuhumu Marekani kwamba analifadhili mapinduzi, na baada pia Uturuki kuongeza ushawishi wake na serikali ya Urusi na kununua mifumo ya ulinzi ya Urusi, ndio dili likawa limefia hapo. Zelensky ndugu yetu anasema kwamba yeye amewaita wenzake ni wapuzi. Zelensky anajeuri sana, Zelensky anajeuri sana, amewaita wenzake ni wapuzi, yani kawaita umoja wa kujihami, umoja wa manyangunyangu, nazungumzia NATO, amewaita ni wapuzi kwa sababu tu alifikiri labda aliomba mwaka jana kujiunga na umoja wa NATO, mwaka jana aliomba, lakini mwisho siku ni kwamba wamesema bado Zelensky hajakidhi vigezo vya yeye kujiunga kuwa sehemu ya NATO. Bado kuna masharti, kuna vigezo anatakiwa avikidhi kwanza, ila kwa sasa ni ngumu kumuunganisha ama kumjumuisha Ukraine katika umoja wa NATO. Kauli ambayo imetolewa pia vile vile na Marekani, White House, ni kwamba hawataki kumuuzi sana, hawataki kumkwaza Vladimir Putin, hawataki kujenga bifu zaidi na Vladimir Putin. Kumbuka Urusi anapiga marufuku utanuzi ama upanuzi wa NATO mashariki mwa taifa lake.
Sababu anapiga marufuku kwa sababu huwezi kuyaunganisha mataifa mawili au matatu kwa mwaka mmoja, haiwezekani, ni ngumu sana. Kwa wamesema Zelensky kipindi hiki kwanza, ili Zelensky aunganishwe kuwa mwanachama wa umoja wa NATO inabidi kwanza mpaka vita viishe, mpaka amalize vita, cha kwanza. Lakini pia vile vile ili Zelensky aunganishwe kuwa mwanachama wa umoja wa NATO inabidi Zelensky akidhi masharti kwanza ya kujiunga kwa mwanachama wa umoja wa NATO. Lakini pia vile vile wamesema kwamba wanaogopa kumghadhabisha, kumpa hasira zaidi Vladimir Putin, jasusi huyu wa zamani wa KGB. Ndio maana Zelensky akaita mkutano wa NATO uliofanyika huko na Lithuania huko kwamba ni mkutano wa kipuuzi, kwamba walioshiriki mkutano huo ni wapumbavu kwa sababu wameshindwa kumwambia Zelensky, wameshindwa kumuingiza Zelensky katika umoja huo. Lakini pia hawajampa frame time ya kwamba tutakuingiza lini ama utajiunga lini, utajiunga mwaka huu au mwakani au baada ya miaka 10 baadaye ndo utajiunga. Kwa hawajampa muda wowote ule. Lengo kubwa wanahofia kumghadhabisha Urusi ama kuongeza tension na mvutano na Vladimir Putin. Kwa hiyo ameita ni wapuuzi, kawaita wenzake ni wapuuzi, yani kawaita wafadhili wake ambao wanamsupport vitani na kumpa jeuri na kumpa chakula akala na kumfanya yeye aendelee kupigana, amewaita ni wapuuzi wakubwa kwa sababu wameshindwa kumuunga kwa sehemu ya umoja wa kujihami wa NATO. Mungu ampe nini Zelensky? Mungu ampe nini Volodymyr Zelensky? Kwa sababu kifupi ni kwamba Zelensky yuko ndani ya NATO kinadharia, anapewa kila kitu, anataka nini tena? Anapewa kila kitu, anataka nini tena? Kwa hiyo kifupi ni hayo, imeshindikana kwa Zelensky kuwa sehemu ya NATO. Kwa acha kipigo kiendelee, acha mkongoto uendelee, kwa sababu mwisho wa siku hakuna namna. Mwisho wa siku hakuna namna, kichapo kipo pale pale. Na jambo lingine ambalo la msingi zaidi ni hilo, na Umoja wa Ulaya umesema utaendelea kumsapoti Volodymyr Zelensky. Wamemuonya tu Mchina kushirikiana na Urusi. Wameonya mataifa mengine duniani kwamba chonde chonde mataifa mengine yote msije mkashiriki ama mkamsaidia Vladimir Putin. Na wamediscuss pia hatima ya Ukraine, na wamesema kwamba wataendelea kuungana kama NATO, kama umoja wa manyang'au, kuhakikisha kwamba wanalinda maslahi yao kwa ujumla wao. Na jambo lingine la msingi ni kama mnavyoona, Zelensky aliyewahi kuzungumza rais wa Irani ya kwamba kumwamini Marekani unatakiwa uwe kichaa. Ni kazi ngumu sana kumwamini Marekani, ni kazi ngumu sana kumwamini Marekani, ngumu sana. Na Zelensky naye amejifunza, afahamu tu kwamba yeye kupigana kwake na Urusi inaweza isiwe sababu ya yeye kujiunga na umoja wa kujihami wa NATO. Na pia vile vile umoja wa Ulaya hawataki vita tena, kwa sababu kumwalika Zelensky katika umoja wa kujihami wa NATO ni wazi kwamba unakuwa sasa unakaribisha vita vya tatu vya dunia, unakaribisha vita vya nyuklia, vita vikubwa zaidi ambavyo dunia haitaki kuvishuhudia. Kumwalika Zelensky katika umoja wa kujihami wa NATO, kwa sababu atakuwa amekidhi vigezo vyote vya yeye kusapotiwa, kuungwa mkono na kutumia kifungu cha article number 5. Kwa hiyo wananzengo wa Kurungwa, yangu mimi ni hayo. Mengine ni mengi nayo. Ya kuku ni manyoya, ya Mungu basi ni mengi. Katika mengi hayo basi mimi ni nani? Natamani sana vita vingeisha jana. Natamani sana vita vingeisha jana. Lakini mimi ni nani leo nipingane na maamuzi ya Vladimir Putin? Mimi ni nani leo nipingane na maamuzi ya Vladimir Putin? Jasusi huyu mtakatifu wa vita, na mbobezi wa KGB, kiboko ya manyangu nyangu. Mimi nawashukuru sana wana Nzengo.